Uturuki THR Haber zimearifu kuwa katika kile kinachoonekana kama muujiza mkubwa, binti wa miaka 17 ameokolewa akiwa hai katika mkoa wa Kahramanmaras baada ya saa karibu 250 chini ya kifusi. Habari nyingine njema hapo jana zilisema wanawake wawili walivutwa kutoka chini ya kifusi katika mkoa huo huo ulio kusini mwa Uturuki, na kisha mama mmoja na watoto wawili wakaokolewa katika mji wa Antakya pia wa nchini Uturuki. Wafanyakazi wa shughuli za uokozi walishangilia kwa furaha baada ya watu hao kupatikana wakiwa hai, wakati matumaini ya kuwapata wengine walionusurika yakififia kabisa. Idadi jumla ya vifo kutokana na tetemeko hilo baya la mwanzoni mwa wiki iliyopita imepindukia 42,000 nchini Uturuki na Syria, Uturuki pekee ikipoteza watu zaidi ya 39,100. Juhudi sasa zinaelekezwa katika kuwapatia mahitaji ya msingi mamilioni ya watu walioathiriwa na tetemeko hilo, wengi wao wakiachwa bila makazi katika msimu huu wa baridi kali. Taasisi za afya zinakabiliwa na changamoto kubwa katika kuzuia kutokea kwa magonjwa ya mlipuko, wakati miundombinu ya afya na usafi ikiwa imeharibiwa. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema lina hofu juu ya majaliwa ya watu wanaoishi katika mikoa ya kaskazini magharibi mwa Syria inayodhibitiwa na waasi, ambayo haiwezi kufikiwa na msaada kirahisi. WHO imemhimiza Rais wa Syria Bashar al-Assad kufungua vituo zaidi kwenye mpaka baina ya Syria na Uturuki ili misaada zaidi iweze kuingia. Hapo jana Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kupatikana msaada wa kibinadamu wa dola milioni 397 kwa ajili ya watu takribani milioni 5 katika eneo hilo. Wakati huo huo, Benki ya Ulaya ya Maendeleo na Ukarabati imechapisha ripoti inayokadiria kuwa Uturuki itapoteza 1% ya pato jumla la ndani kutokana na athari za tetemeko hili la ardhi la Februari 6. Imesema hasara hiyo itatokana na kuhamishia rasilimali katika kujenga upya miundombinu iliyoharibiwa kutoka bajeti ya miundombinu ya kijamii na minyororo ya usambazaji wa huduma na bidhaa. Benki hiyo imesema tetemeko la ardhi limeathiri pakubwa maeneo ya kilimo na viwanda vidogo vidogo, na kwamba bila shaka mtikisiko katika sekta hizo utawafikia wadau katika maeneo mengine yanayozitegemea.